Afisa mkuu wa zamani wa tume ya uchaguzi nchini James Oswago, aliyekuwa msajili wa mahakama Anne Amadi na aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba Charles Nyachae ni miongoni mwa watu 37 wanaotafuta wadhifa wa kuwa mwenyekiti wa IEBC. Kamati ya uteuzi sasa ikitarajiwa kuwahoji waliotuma maombi mwezi ujao. Jumla ya watu 1319 pia wameorodheshwa kutafuta wadhifa wa makamishna wa IEBC. Haya yanajiri huku afisa mkuu wa IEBC Marjan Hussein Marjan akiiambia kamati ya sheria bungeni kuwa tume hiyo itaandaa chaguzi ndogo 14 mwezi Oktoba mwaka huu.
Would we be ready for these by-elections as soon as we have commissioners in place? And when I say ready is if we have commissioners in office by mid-June 2025. Earliest date when we can have those by-elections is when?
That we can now present to them the by-election plan. The by-election plan usually will have timelines. Because we have got member of National Assembly in those by-elections, the timelines allowed by law is 90 days. So we can go by the 90 days, but for the other MCAs, we'll also combine them. We'll just do one for all of them. We'll not wait. So we'll do all of them at a go. So if you ask me if they come in mid-June, then maybe around the end of September or October. Yeah.
September, October.
Yes, that's when the time we'll do the by-elections.